E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kwa upande wa Simba kwa siku ya leo walikuwa na mkutano na waandishi wa habari ikiwa ni kwenye kuelekea mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa Afrika, hamasa zikiwa zinafanyika, lakini pia kuwapa taarifa baadhi ya watu, lakini pia mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huo, tiketi zitakuwa ni kiasi gani cha fedha, lakini pia kuwafahamisha mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kwenye soka. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukizungumzia meneja habari na mawasiliano wa Simba ni pamoja na ushindi ambao klabu ya Yanga iliweza kuupata kwenye mchezo wao wa juzi Jumamosi. So baadhi ya maneno ambayo ameweza kuizungumza ni nukuu kile ambacho ameweza kukisema. Amesema hivi: kufuzu kwa Yanga Sports Club katika hatua ya fainali na kushurukiwa wa kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba Sports Club ambaye ni Mohamed Dewji, na pili ni Simba Sports Club. Wakati Mo anakuja kuwekeza Simba, alisema vision yake ni kushinda ubingwa wa Afrika. Baada ya hapo tukaanza mchakato wa kutawala soka la Afrika. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza dira ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizi wa pono, vilikuwa haviwazi kushindana Afrika na kusumbua. Baada ya miaka mitano ndio na wengine wameamka na wenyewe wanataka kuanza kufanya vizuri kama Simba Sports Club na Mohamed Dewji Mo. Tungeendelea kulala bas hadi sasa hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika. Ndio maana nasema robo fainali yao ya kwanza kwa wakushukuriwa ni Mohamed Dewji. Ndio aliwaamsha watu kutoka kwenye usingizi. Huu ndio ukweli ambao utadumu milele. Ahmed Ally ameweza kusema hivyo kuonesha kwamba kile ambacho wanakifanya Yanga kwa sasa hivi, mtu ambaye anatakiwa kuweza kupewa shukurani ni pamoja na Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ukitazama kwa upande wao, sijui kwa nini wamekuja kulala pia. Yaani unamwachia mwenzako gepo aende, alafu wewe kwa namna moja ama nyingine unapumzika. Hicho ndio kitu, ni baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza Ahmed Ally. Lakini pia akaendelea na kusema mgeni rasmi katika mechi katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ni Henock Inonga, sababu ndio mchezaji pekee kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambaye ameifikisha timu yake ya taifa kwenye nafasi 4 kwenye AFCON 2023. Kama nakumbuka DR Congo waliweza kushika nafasi ya 4 kwenye AFCON mwaka 2023. Basi Simba na wao wameamua kumpa siku yake hiyo kama mgeni rasmi. Tulishuhudia kwa Kibu, lakini kwa sasa hivi pia ameweza kupewa Henock Inonga. Lakini kubwa ukitizama pia ubunifu ambao unatumika hapa, nadhani ni ule ule tu kama kusema ni Max Day, ni Pacome Day. So Simba na wao pia wameamua kupita na chaki hiyo hiyo kwa kuanza kuchukua au kuendelea kuhamasisha soka kwa kupitia baadhi ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi chao. Sio mbaya, unajua mambo mazuri pia kuiga kwa namna moja ama nyingine sio kitu kibaya. Kikubwa ni kuendeleza soka, lakini pia kuhakikisha na wao pia wanafanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia kwenye ligi kuu hapa nchini. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa official PMTZ underscore. Make sure kwamba unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo @officialpmtz_.